Ameenda mazima, ameenda mazima. Oyu kamanda. Oi.
Ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo na buheri wa afya kabisa, na karibu tukujuze kwa habari ambazo zimejili leo kunako sehemu mbalimbali. Na tunaanzia huko jijini Arusha. Kijana aliyefahamika kwa jina la Elirehema Ernest Mollel DAZ mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa kijiji cha Oldadai wilayani Arumeru mkoani Arusha amekutwa amefariki kwa kujinyonga huku akiwa amevalia gauni na viatu vya kike ambavyo vinadhaniwa ni vya mpenzi wake. Taarifa za awali zinaeleza kuwa sababu ya kifo chake ni wivu wa kimapenzi baada ya kuhitilafiana na mpenzi wake ambaye ni mwanachuo anayefahamika kwa jina la Bahati Gabriel, na walikuwa wamefungua biashara ya pamoja. Baba mzazi wa marehemu Ernest Mollel amesema alipata taarifa za kifo za mwanaye leo asubuhi na kuukuta mwili ukiwa umening'inia kwenye nyumba ambayo bado haijamalizika, huku akikata kamba akidhani atamwokoa. Ameongeza kuwa mwanaye alikuwa kijana mwenye kujituma na hivi karibuni alimshauri yeye na mpenzi wake wafunge ndoa. Lomayani Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku polisi wakifika eneo hilo kuchukua mwili wa marehemu. Hakika kabla hujapanga kufanya chochote, hakikisha unafikiria vyema. Hakikisha unawaza kwamba hata sababu gani ikitokea katika maisha yako, basi ipo njia ya kutokea. Na huu ulikuwa ni mwisho wa kijana Elirehema Ernest Mollel ambaye amejinyonga kwa sababu ya mapenzi. Umri wa miaka 32, bado ni kijana mdogo. Hujafa hujaumbika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Odessa Sport TV ambayo tunakuletea habari kede kede kila mara na kila wakati zinapojiri mezani kwetu. Nami ni Azonto, msimulizi wako habari kede kede hapo Odessa Sport TV. Kwa heri kwa sasa, ila chunga sana unapopata shida, unapopata tatizo, ni kutafakari kwa kina na kutafuta ushauri mbalimbali kwa watu ambao wana experience tofauti tofauti ili kuweza kuepuka matukio kama haya. Asante na kwa heri kwa sasa.